Naam, akizungumza baada ya ibada ya Jumapili katika kanisa la United Christian Missionaries katika eneo la Kawangware, Nairobi, Raila amesema azma yake ya kumrithi Rais Uhuru Kenyatta haitasitishwa na yeyote. Mwanahabari wetu Grace Ng'ang'a na taarifa zaidi.
Huyo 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 huyu mwizi huyo mwizi huyo.
Kwa mara nyingine tena, kinara wa ODM Raila Odinga amejitokeza na kuendelea kukashifu muungano wa Kenya Kwanza wa naibu rais William Ruto pamoja na viongozi wa ANC Musalia Mudavadi na Moses Wetangula wa Ford Kenya. Raila aliyehudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa hilo eneo la Kawangware hapa jijini Nairobi, akaibua cheche za maneno kwa naibu rais William Ruto na kikosi chake cha wana UDA.
Juzi amerogota wezi wengine wawili wenzake, mnajua hao wengine. Mmoja aliuza ardhi ya kaburi, si mnamjua huyo? Na yeye vile vile alikuwa ni Golden Bag na Anglo Leasing. Tunajua hawa. Mwingine aliuza nyumba yetu ya balozi kule Tokyo, Japani na kule Lagos, Nigeria. Si unamjua hata huyo vile vile? Hawa watu wanaweza kuleta maendeleo Kenya hii? Hawa maskani yao iwe Kamiti, sio? Sisi kama Wakenya tutamanyana na hao ana kwa ana, mundu kwa mundu.
Wetangula na Musalia wameenda Tanga Tanga, si ndio? Hao wameenda peke yao, hao wameenda peke yao. Wananchi wote wa Western wamebaki na baba. Ni mshukuru Deputy President kwa kutoa huo mzigo kwa Waluhya.
Wanasiasa wanaomuunga mkono Raila wakiwakashifu Mudavadi na Wetangula kutokana na kile wanasema ni kupotosha jamii ya Waluhya kutoka eneo la Magharibi.
Kuna wenzetu wawili walienda wakanunuliwa kwa bei ya jioni. Unajua bei ya jioni wanasema unanunua moja unapata la pili bure, au sio?
Hamwezi kupeleka mwizi akutane na Biden, huwezi kutuma mwizi akutane na Ramaphosa.
Sisi watu wa Ingo tuliona wenzetu walienda kule Bomas wakaungana na Ruto, lakini Waluhya wako kwa Azimio, kwa rais wa tano wa Kenya, Injinia Raila Amolo Odinga.
Tutakanyaga hao magaidi. Watu wamekula stima.
Waziri mkuu huyo wa zamani pia aliendelea kuhubiri umoja na kuimarisha maisha wa Kenya kupitia mpango wake wa kuwasaidia walala hoi, kupambana na ufisadi na kuimarisha uchumi wa taifa.
Kitu ya kwanza zaidi hapa ni mambo ya ufukara, sawa sawa. Kazi kwa vijana, nataka vijana wapate kazi, pesa mfukoni, wawe na pesa, ama sivyo? Tunataka vijana wetu kama wamemaliza masomo, wana ujuzi, wapate kazi wa maana, hapana kazi ya kusukuma wheelbarrow. Tutajenga manyumba inaitwa low cost housing, hapana ya kisasa, lakini ambaye thamani yake si mamilioni, ni maelfu peke yake, sawa sawa, ili watu wetu waweze kukuwa na manyumba yao wenyewe.
Grace Ng'ang'a, KTN News.
Kona moja, simuona hapo, simuona hawezi.
Na siasa zikiendelea kupamba moto humu nchini.